Rahmani Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Leo hii tukiwa hapa katika ukumbi wa Starlight, nikimwakilisha Mheshimiwa Mufti wa Tanzania kuja kufungua kongamano la safari ya hija. Safari ya hija ya mwaka huu imefunguliwa kwa kongamano hili ambalo limejumuisha taasisi tofauti ambazo zinazohudumia mahujaji, ndani yake kukiwa na baadhi ya mahujaji na baadhi ya viongozi tofauti kwa lengo la kuweza kufahamishana hija ina malengo gani, hija faida yake ni nini, hija ina nafasi gani katika dini. Waandaaji wa kongamano hili walimuomba Mheshimiwa Mufti aje kufungua kongamano hili, lakini kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wake akaniomba mimi kijana wake niweze kuja kufanya kazi hiyo, na alhamdulillahi, baada ya muda mfupi tu hapo nyuma tumeifanya kazi ya kufungua kongamano hili. Hili kongamano lina faida kubwa sana kwa sababu mpaka sasa hivi Watanzania hatujaitendea haki hija. Hatujaitendea haki hija kwa maana nyingi sana. Watanzania tuna nafasi zaidi ya 10,000 kama sio 11. Tunatakiwa tuwe tunakwenda hija kila mwaka, lakini hakuna mwaka tumeweza kuvuka idadi ya watu 3,000. Mimi kwa mtazamo wangu mdogo siamini kwamba Watanzania hatuna uwezo kiasi hicho. Kwa mwaka huu nasikia kwamba mahujaji watakwenda kama 2,400 ndio ambao wanaokwenda hija mwaka huu. Hiki ni kiwango kidogo sana. Sasa kupitia makongamano kama haya ya kuamsha ari ya Watanzania na Waislamu kwa ujumla katika swala zima la hija, huenda likafungua ukurasa mwingine katika jambo letu hili la hija. Zungumzia sababu labda zinazoweza kuwafanya watu wasiende hija, kunaweza kukawa na sababu nyingi tu. Unawezekana mwamko, udhaifu wa imani, kwa sababu hija ni pesa. Wewe unatoa 10,000, safari hii ni 6,000 kama sikosei 500. Hii 6,000 dola 500 unaitoa, hauna kitu kinachorudi katika mkono wako katika matizabu ya kibinadamu. Hii inataka imani iliyokuwa imekomaa. Mtu ana imani iliyokuwa iko nzuri, akasema mimi nawekeza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, anatoa pesa zile. Sasa kama imani hazikuiva vizuri, ndio maana unaweza ukakuta hii biashara ya hija na Mwenyezi Mungu inakuwa ni dhaifu kwa Watanzania. Inawezekana mwamko, lakini vile vile inawezekana uchumi. Wale ambao waliokuwa na moyo sasa wako tayari kutoa, hawana uwezo huo. Ndio maana wakaja na fikra tujaribu kuamsha amsha kwa maelezo aya za Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume, umuhimu wa jambo hili, hasa Mwenyezi Mungu anaweza akasababisha na sisi tukazidi idadi ya mahujaji. Kweli ulimwengu sasa hivi uko vizuri na watu wote wanashuhudia ulimwengu umefunguka kutoka katika corona, pamoja na kwamba ziko baadhi ya nchi bado wanakazia kazia, lakini Saudi Arabia wamefungua mlango wake, pamoja na kwamba ile idadi kamili ya mahujaji wa kila mwaka wameipunguza, na mwaka huu wamesema watakwenda kuhiji watu takriban kama thuluthi moja ya wale wanaokwenda kila mwaka. Kwa hiyo imepungua idadi kidogo, watakuwa wanakwenda wanazidisha mwaka baada ya mwaka. Lakini hata hivyo tunashukuru kwa sababu kulifunga kabisa zoezi hili lilituathiri sana na liliwaathiri sana Waislamu ulimwenguni. Lakini hali iko shwari sasa hivi na watu wanakwenda, na hawa wahusika wa masuala ya haji wameshakwenda ziara mbili tatu, na hivi ninavyozungumza wengine wako huko wanatafuta majumba kwa ajili ya mahujaji. Usia wetu sisi Waislamu, tuamke. Hii dini ni yetu, tumeletewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema walillahi ala nasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Hija ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Tumeletewa sisi. Kwa hiyo sisi kama Waislamu wale tuliokuwa na uwezo, hatuna njia. Wewe ukiacha kuhiji uelewe unapata dhambi, dhambi ambayo itakayosababisha wewe uingie motoni. Ukiwa na uwezo wa kwenda hija, jukumu lako ni kwenda hija. Kama ilivyokuwa wewe umeamrishwa kuswali, ukiacha kuswali kwa makusudi, jawabu lake unaingia motoni. Kwa hiyo ni vizuri sana tukaamka Waislamu, tukaichukua hii nguzo kama ilivyotaka Uislamu, kama alivyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kwenda kuhiji una renew imani yako, unatengeneza vitu vingi kwa ajili ya muendeleo na mwelekeo wa Uislamu wako. Kwa hiyo tunawapa hamasa Waislamu, tunawapa hamasisho kubwa kabisa, tuamke katika kuifuatilizia nguzo hizi kama tunazofanya nguzo nyingine, ili Uislamu wetu uweze kuwa kamilifu.
Bismillahirrahmanirrahim. Mi naitwa Ahmed Sharif, ni mkurugenzi wa iTravel and Tour. Tukishirikiana na Tanzania Muslim Hajj Trust pamoja na tuko na BAKWATA katika kongamano hili, lakini tunatayarisha safari za kwenda haji mwaka huu, japokuwa tumechelewa, na hii inatokana na Saudia Wizara ya Haji kuchelewesha kuleta taarifa kutokana na changamoto zilizopo za kiafya na kadhalika. Na pia tumejiandaa vizuri na taratibu za safari zinaendelea kuandaliwa vizuri ili mahujaji kuweza kwenda kutekeleza ibada ya haji. Na pia changamoto zingine ni kwamba muda ni mchache tulionao. Muda ni mchache, tumebakisha kama muda wa mwezi mmoja ili hiyo safari kuweza kufanyika. Kwa hiyo tunaomba mahujaji watarajiwa wajitokeze kwa wingi ili kuweza kuendelea kukamilisha taratibu za usafiri. Lakini pia kuna changamoto moja ambayo ni kubwa imejitokeza mwaka huu. Umri umekuwa ni hafifu sana, kwa sababu mwisho ni miaka 65. Mtu wa miaka 65 ndo mwisho kwenda. Chini ya hapo anaweza kwenda, zaidi ya hapo hawezi kwenda. Sasa tumezoea Tanzania watu wengi tunaenda tukiwa na umri mkubwa. Kwa hiyo naomba tubadilike ili tuweze kwenda kwa wakati. Mwakani labda wataweza kuongeza, lakini hatuna uhakika. Naam.
Labda kubadilika kwa umri labda kunatokana na nini?
Ni kutokana na mazingira ya kiafya. Mwaka juzi tumepigwa na corona. Kwa hiyo wameenda wanarekebisha na wanataka watu kidogo wenye nguvu ili kuweza kufanya ibada kwa usawasawa. Kwa kweli kwanza tujue kabisa taratibu kwa ujumla zimebadilika. Zamani unaweza ukakusanya watu halafu ndo ukafanya maandalizi, lakini kwa sasa hivi ni lazima ufanye maandalizi kuanzia hapa mpaka Saudia ndio unaweza kuanza kupokea watu. Bila hivyo hutoweza kufanya hizo safari. Kwa hiyo tuwaondoe shaka tu wa Tanzania na Waislamu kwa ujumla kwamba mwaka huu watu wote watakaojisajili na watakaolipa kwa wakati watakwenda bila kubaki hata mtu.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasahbihi ajma'in. Mimi naitwa Musa Hemed Juma, ni katibu wa Mufti, lakini na vile vile ni ofisa katika ofisi ambayo inaratibu shughuli za hija kwa upande wa Tanzania bara. Ni kitengo maalum ambacho kinafahamika kama Tanzania Hajj Mission. Kwa upande wa Tanzania bara, waratibu wa hija wako chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, na kwa upande wa Zanzibar uratibu uko chini ya Wakfu na Mali ya Amana. Kwa hiyo mimi nimehudhuria katika kongamano hili kama mratibu kuja kuangalia kinachoendelea katika shughuli za hija, na pengine naweza nikahudhuria katika makongamano mengine kama nitaalikwa katika taasisi mbalimbali kama wataandaa semina.
Ya tupate maneno yako kidogo kuhusiana na kama mratibu, hali ikoje ya safari za hija mwaka huu? Maanake miaka miwili kidogo ilisuasua kutokana na mambo ya COVID na kadhalika.
Hali inaonekana kwamba inatia moyo kwa sababu kianzia kwanza kutokana na kota yetu sisi upande wa Tanzania. Tanzania kota yetu ni watu 25,000 karibu kila mwaka kutokana na idadi yetu. Mwaka huu imepunguzwa kwa watu 11,000. Kwa nchi nyingine wameathirika.
Lakini sisi hatujaathirika kwa sababu hiyo 11,000 hatuwezi kuifikia hata robo. Ndio tunajaribu kuhamasishana sasa hivi kwenye makongamano kama haya na nini, ili at least tuweze kufikia angalau mahujaji 5,000, 6,000, 7. Kwa hiyo hali kwa upande wa idadi ya mahujaji sisi hatujaathirika. Kwa hiyo hali ni nzuri, isipokuwa tu kwenye masuala ya hija mwaka huu kutakuwa na changamoto kidogo kwa upande wa taratibu zile za hija. Kwa miaka iliyopita msafiri wa kimataifa yote, international traveler, anapokuwa na pasipoti yake, anapokuwa na cheti kile cha chanjo ambacho kitakuwa na kolera labda na yellow fever. Kwa upande wa hija kuna kuwa kumeongezeka meningitis na hepatitis B, lakini kwa safari hii kumeongezeka chanjo ya COVID. Lazima mahujaji wahakikishe kwamba wamechanja chanjo ya COVID kwa Janssen moja, lakini kwa zile nyingine zinazohitaji mbili lazima uchanje mbili. Lakini kuna mambo mengine vile vile ya kitaalam kwamba Janssen, kutokana na maelekezo ya Saudi Arabia, Janssen hii kama imepitiwa na miezi 8 tangu ulipochanja lazima ufanye boosting. Sasa wakati wa kujaza form ile international traveler, international arrival form, wakati wa kujaza ile, ukisema nimechanja mathalan miezi 9 iliyopita kulingana na ile tarehe yako uliochanja, mtandao utakwambia uonyeshe tarehe ya boosting. Usipoonyesha tarehe ya boosting, maana utashindwa kwenda mbele na hiyo form. Kwa hiyo haya tunajaribu kuzungumza na mahujaji na taasisi waweze kuyashughulikia haya na mengi tu, inshallah tutafahamishana nadhani.
Naam, kwa mwaka huu hija inatarajiwa kufanyika lini?
Hija mwezi wa 6 mwishoni inshallah, kwa sababu ndege za kwanza kwanza hapa zitaanza kuondoka tarehe 22, 23 ndio ndege za mwanzo kutokana na ratiba tuliopewa sisi, na ndege za mwisho kabisa za mahujaji kurudi ziko kunako tarehe 22, 23, 24 Julai. Kwa hiyo maana yake hija itakuwa kati ya 20 Juni mpaka 20 Julai.